Kwenda shule kwa sababu ya mto, daraja fupi, mto ukijaa ndo kama hivi.
Maji yamejaa.
Vile tunaomba watusaidie kuongeza daraja hili urefu.
Zaidi hapa tunaangalia kama maji hivi yamejaa, yani ndo tunashindwa sisi, yani tunanyanyasika zaidi. Hii daraja ilitakiwa iongezeke kwa hapa, sisi sio mvua, mvua bado zinaendelea kunyesha sana mlimani. Kwa hivi yani makazi yetu yanakwama zaidi kama hivi. Yani saizi ni shida ya maji kama hivi, yani maji hivi tumetulia kama huku, kazi zetu zipo kule. Shule kuna wetu wengine wanasomea Mkwajuni, watoto na watoto hawezi kwenda Mkwajuni, hawezi kwenda shuleni kama kwa hali kama hii tunavyoweza kuiona.
Kubwa tumeipata sasa. Sisi kama ni wafanyabiashara na huku sehemu hii ndo tunayofanyia biashara, ni lazima tuvuke tufanye biashara. Yaani biashara nyingi zimekwama. Kwa mimi kwa mfano ni fundi cherehani na kazi za watu. Kwa hiyo tunaiomba serikali tusaidie. Wanafunzi hawajaenda mashuleni, kuongeza daraja, yani kukarabati hili daraja ili sisi tuweze kufanya kazi zetu.
Nimefurahi sana kuona kwamba lile lililotokea pale halijatibua mudi yenu, mko vizuri. Kwa hiyo hilo ni jambo zuri sana. Labda kwa hapo hapo pia nitoe taarifa kwamba hii barabara kuanzia kule mpakani na Mbeya mpaka Saza, hii barabara sasa hivi iko chini ya kandarasi. Kwa hiyo mwaka huu imetengewa fedha, itakuwa kwenye ujenzi. TANROADS nimewaita waje watizame ile hali na pengine pale papewe umuhimu kulingana na hali tulionayo sasa hivi ni ya mvua. Kwa hiyo hili swala litashughulikiwa kwa mtindo huo.